Kijiji cha Makumbusho ni eneo linalohifadhi mifano ya nyumba na vifaa vya tamaduni mbalimbali zinazopatikana katika nchi ya Tanzania. Eneo hilo lipo katika jiji la Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni. Kijiji hicho kilianzishwa mwaka 1966 kwa ajili ya kuonesha na kutunza tamaduni ikiwemo tamaduni za asili, ngoma na tamaduni za makabila mbalimbali kama vile Wanyakyusa, Wamakonde, Wamasai, Wachaga, Wahaya, Wangoni, Wayao na makabila mengine mengi. Huyu hapa ni kaimu mkurugenzi wa kijiji cha Makumbusho akizungumza lengo la kuwepo kwa kijiji hicho, huku akitoa wito kwa Watanzania kwenda kutembelea kijiji cha Makumbusho kwani watajifunza na kufahamu mila na desturi za nchi ya Tanzania.
Kijiji cha Makumbusho kilianzishwa mwaka 1967 kwa lengo la kuutunza na kuuenzi utamaduni wetu. Na kijiji cha Makumbusho kipo chini ya Makumbusho ya Taifa. Makumbusho ya Taifa, tunapoongelea Makumbusho ya Taifa ina vituo 7. Kuna makumbusho na nyumba ya utamaduni ambayo ipo karibu na IFM pale. Tuna kijiji cha Makumbusho ambapo ndo mahala hapa tulipo. Tuna makumbusho ya elimu viumbe iko Arusha. Tuna makumbusho ya Mwalimu Nyerere ambayo iko Butiama. Tuna makumbusho ya Majimaji, lakini pia tuna makumbusho ya Azimio la Arusha ambayo pia iko Arusha. Kwa hiyo kijiji cha Makumbusho ni mojawapo ya makumbusho 7 ambazo ziko chini ya Makumbusho ya Taifa. Kama nilivyoeleza mwanzo, lengo la kuanzisha kijiji cha Makumbusho ni kuenzi au kuutunza utamaduni wa Mtanzania. Na tunapoongelea utamaduni wa Mtanzania tunaongelea vitu vingi. Tunaongelea mavazi yake ya asili, vyakula vya asili ambavyo Watanzania tunatakiwa tuvile. Na tunaongelea ngoma zetu za asili, mila na desturi, pamoja na maisha kwa ujumla, nyumba zetu za asili na maisha kwa ujumla ya Mtanzania ambayo anatakiwa aishi. Tunasema maisha ya asili, sio ya maisha ambayo labda tunayoiga kutoka nchi nyingine, kwamba asili yetu ni nini. Kwa hiyo tunatunza hapa, kwa sababu kutokana na hili swala la utandawazi ni kwamba tumekuwa tukiiga vitu vingine na kwamba utamaduni wetu kwa njia moja au nyingine unapotea. Kwa hiyo serikali ikaamua kuanzisha kijiji cha Makumbusho, lengo ni kutunza utamaduni wa Mtanzania, kutoa elimu kwa watu kuhusiana na utamaduni wa Mtanzania.
Kwa sababu watu wamekuwa hawawezi kutofautisha kati ya hizi sehemu mbili.
Unapoongelea makumbusho ya Taifa, naweza nikasema makumbusho ya Taifa ndo makao makuu ya makumbusho zote zilizoko nchini Tanzania. Ndio maana nimesema makumbusho ya Taifa ina vituo 7. Mojawapo ni kijiji cha Makumbusho na hizo nyingine ambazo tayari nilikuwa nimezitaja. Wito wangu kwa Watanzania ni kwamba nawakaribisha Watanzania wote waje watembelee kijiji cha Makumbusho. Sio Watanzania tu, na watu ambao wanatoka nje ya Tanzania waje waone utamaduni wetu wa Tanzania, kwa sababu ni lazima ujivunie asili yako. Kwa hiyo ukija hapa kijiji cha Makumbusho, badala ya kwenda Moshi, ya kwenda mkoa wa Rukwa, ya kwenda labda Mwanza, unaweza ukafika kijiji cha Makumbusho na ukapata taarifa kamili kuhusiana na utamaduni wa asili yako.
Na mwitikio uko vipi kwa Watanzania ambao wanakuja?
Kwa sasa mwitikio kwa Watanzania kwa sasa ni mkubwa, umeshakuwa mkubwa, watu wameshapata uelewa kuhusiana na nini tunachokifanya katika makumbusho zetu. Kwa hiyo kwa sasa wanakuja kwa wingi, na hasa watoto wa shule za msingi na sekondari wanakuja kwa wingi sana katika kujifunza utamaduni na pia kutembelea makumbusho nyingine ambazo zinaeleza vitu tofauti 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 na hiki kijiji cha Makumbusho. Kwa sababu tunapoongelea kijiji cha Makumbusho tunautunza utamaduni. Ukienda makumbusho nyingine na wenyewe watakuelezea ni nini wanachokifanya. Kwa hiyo wanafunzi wamekuwa wakija kwa wingi kwa ajili ya kujifunza historia ya nchi yetu, utamaduni wa Mtanzania na mambo mengine ya sayansi ambayo yanahusiana na asili yetu wa Tanzania. Kwa watu wazima naweza nikasema sasa mwitikio ndo wameanza kuja tofauti na nyuma huko walikuwa hawaji wengi. Na tunapoongelea watu wazima wengi tunaowapokea ni wageni kutoka nchi tofauti tofauti ndio wanakuja kwa wingi kuliko Watanzania wenyewe. Kwa hiyo sasa hivi tumeanza kutumia njia mbalimbali za kuhamasisha Watanzania waweze kuja kutembelea makumbusho ya Taifa. Gharama za viingilio ni gharama ambazo tumeziweka ambazo tunajua kila mtu anaweza akalipa. Kwa watoto ambao ni watoto wa shule za msingi na sekondari, Maana tunajua hawajafikisha miaka 18 hao. Kwa hiyo kiingilio ni shilingi 500. Na kwa watu wazima ambao ni Watanzania kiingilio ni shilingi 1500. Kwa watu kutoka nje ya Tanzania tunaongelea watu wazima ni shilingi 6500 na watoto tunaongelea shilingi 2600. Ndio viingilio vyetu.
Na je, kwa yule ambaye anataka kuja kufanya video movie na gharama zake zikoje?
Na kwa watu ambao wanakuja hapa kwa ajili ya kufanya video shooting, gharama zinatofautiana. Kwa hiyo atakapokuja hapa tunamuuliza ni kwamba anakuja kufanya video shooting kwa ajili ya nini. Kama ni kwa ajili ya kutoa elimu kwa Watanzania, gharama zake ni shilingi 130,000. Lakini kwa yule ambaye anakuja kufanya video kwa ajili ya masuala yake tu ya kibiashara ni shilingi 260,000.
Katika kijiji cha Makumbusho nimeweza kukutana na kabila la Wazaramo na kuweza kuzungumza mengi kuhusiana na kabila hilo. Shaban Chuma ni mzee wa Kizaramo, anaeleza mila na desturi za kabila hilo zilivyo.
Mimi ni Mzaramo. Mzaramo kutoka wilaya ya Kisarawe, kijiji kinaitwa Chole Samvula. Mila zetu sisi, wakati umepata makamo kidogo, kama mwanamume unapelekwa jandoni, unaenda kufunzwa maana na tabia nzuri. Mwanamke akishafika kuvunja ungo anawekwa ndani mwaka mmoja au miaka miwili, anafundwa mle ndani. Kutoka hapo inafanyiwa sherehe, anatolewa, anakwenda kwa mume wake.
Na labda nia hasa ambayo nyie mmeweza kuona mpaka binti anapofikia umri fulani anafundwa, anawekwa ndani, sababu hasa ya kufanya hivyo ni nini?
Nia yake kuwekwa ndani, kufundwa, yawe na tabia nzuri, anakukwenda kwa mume wake, kuwajali wakwe zake, ndugu wa mume wake na majirani wanaikaa pale katika jamii. Si chakula chetu kikuu ni ugali wa muhogo, mahindi na ugali wa mtama. Ndo asili yetu ya vyakula tunavyokula na mpunga. Wazaramo wanaruhusiwa kuoa hata wake wawili, wanaikuwa mke mkubwa na mdogo mpaka watano.
Na kabila hili la jamii hii ya watu wa Dar es Salaam na Pwani, kuna makabila mangapi ndani yake?
Kuna makabila ya Mzaramo, Mdengereko, Mkwere na Mdoe katika jamii ya Wazaramo hao katika mkoa wa Pwani, kuanzia Bagamoyo mpaka wilaya ya Kisarawe. Makabila hayo ndo maarufu sana. Sisi kwanza, mti mkubwa sana tunaifanyia mila zetu katika sherehe ni mkole, alafu miti mingine kuna miombo, umeona, kuna mivule. Hiyo mivule ndio na mkongo, ndio kama tunaweza kwenda kufanya mila, labda kuna ngoma kama dogoli ile ya mashetani ile, unakwenda katika mti mkubwa sana, aidha uwe mvule au mkongo, ndio unaenda kutosa pale, maana umetoka pale unaenda kubwaga vitu vyako kule. Si nyumba zetu ziko katika mfumo wa dungu na nyumba ya kawaida tu hizi za pembe nne. Dungu ndo kama ili hapa, unapanda kama gorofa vile, na nyumba ya kawaida kama hiyo hapo, hiyo ya chini tu. Hii ngoma inaitwa vanga. Hichi kipindi cha kumtoa mwali kama wa kike, anaenda kuanza maisha mapya kwa mume wake, au mwanamme anatoka katika kuchezwa kupata suna ile siku ya kuondoka ile, anapewa zawadi yake, inachezwa hii, mama anafurahi na baba na wajomba na ndugu kwa pamoja. Wazaramo kusema kweli wana ngoma nyingi sana. Kwa mfano kama hii hapa vanga, na ile ya kwanza inaitwa mkwaju ngoma, kuna mtondoo, kuna buti, kuna mkinda na kuna nini ng'ombe sugu, na kuna kayamba na kuna msondo, kuna sikinde, kuna ndekule.
Hizo zote ngoma za Wazaramo. Usione katika bendi ile mitindo amechukua katika ngoma za Wazaramo. Sikinde ngoma ya Wazaramo, Msondo ngoma ya Wazaramo, ile Ndekule ngoma ya Wazaramo. Kwa hivyo zote hizo ngoma za Wazaramo na zinachezwa wakati wa kuwatoa watoto jandoni au mkoleni. Hizi nyimbo zake ngoma hizi unaweza kutumia katika tukio lolote, kwa sababu kama sherehe unaimba kisherehe, kama kisiasa unaziimba kisiasa. Umeona, kama katika shida unaimba kishida. Kwa kweli sisi Wazaramo wakati unataka kupata suna ungojei uwe una umri miaka mingapi, lakini kuanzia 5, 6 ndo unaweza kustahili kwenda kupata jando polini. Anavikuwa kule polini kuna makungwi, wanaitwa makungwi, huwa wanaimbisha nyimbo zinaifundisha tabia nzuri. Akirudi kule polini kule, maki asiwe tena analeta mambo yake ya zamani, ujeuri, si nini, umeona? Kule anafundishwa na akikosea anachapwa viboko. Kule kuna mti unaitwa mkunju, una mimba huo, unapigwa wewe mpaka unashika adabu yako. Kuna makungwi, kila mwali mmoja kama na babake mwingine, basi babu yake ndo anaenda kukaa naye kule. Kama wawili watoto, basi na kungwi anakuwa mmoja, basi kila mwali wa kiume kule anakuwa na kungwi wake kumwangalia kuanzia mwanzo mpaka siku ya kutoka. Wakiwa huko ni ugali wa muogo, mtama, mahindi, mona mpunga, chakula chochote kule hachagui, miogo ya kuchemsha, munde, mbalazi, zote wanakula. Inategemea, anaweza kukaa kwa mwali wa kiume, anaweza kukaa miezi 3, 2, mpaka baba na shemeji yake, tuseme yule mwali mjomba wake, wakae pamoja wajadiliane, bwana tunamtoa mwanetu lini, na wote wawe sawa kabisa, mimi nina uwezo na wewe una uwezo. Kama mmoja hapo atakuwa hana uwezo, basi ile ngoma inaahirishwa, anaweza kukata miezi 4. Lazima wakutane kikeni na kiumeni. Na kama wewe baba unachukulia ucheze, kama yule mjomba hana kitu, basi utacheza peke yako, hata mke wako haji, kwa sababu kaka yake ushamkatalia, haji kabisa. Utacheza wewe upande wa kwako, wa kikeni hawaji. Kwa kweli yale mafunzo ya kule yanasaidia sana, tofauti na sasa hivi mnavyoona vijana, sijui wana maadili yao, wanafanya vibaya, wanavaa suruali iko hapa, umeona. Sasa zamani kama vile unafunzwa tokea huko mbele ya mzazi wako uvae vizuri, hata kunyoa nywele hizi unavyoona hizi, unatakiwa unyoe vizuri, sio hapa hapa imekaa hivi, hapa umesuka, hakuna, hakuna kabisa. Umenyoa kama kipara ni kipara, kama umekata fashine fashine kweli. Umeona mtindo wetu uko, kuna kibwenzi hapa, hicho hakikataliwi. Sio ile ile unaweka hapa nundu kubwa mara umesuka, hiyo hakuna hiyo. Maadili yote yanatoka kule jandoni. Wito wangu mimi, vijana kama hao waache, wakitoka jandoni wanaifunzwa kule jandoni, basi wazingatie, sio wanavaa suruali chini ya kikalio. Umeona, wananyoa nywele za ajabu ajabu, wanatia mirangi sio ya ajabu ajabu kichwani, sio maadili yetu sisi Wazaramo. Sisi kulinda utamaduni wetu, naomba vijana wakikaa hapa mjini warudi kwetu Uzaramoni, wapate maadili, wakumbushwe yale walioambiwa siku za nyuma.
Kwa upande wake, Felix Mkuku ambaye ni mtoa elimu katika kijiji cha Makumbusho, naye amezungumza kuhusiana na kijiji hicho.
Kijiji hiki kilianzishwa rasmi mwaka 1966 na baadaye kikawa wazi kwa ajili ya maonyesho mwaka 1967. Lengo kuu katika idara yetu sisi kama wahamasishaji na waelimishaji ni kuielimisha jamii juu ya umuhimu wa kuenzi utamaduni wa Mtanzania. Kama mnavyoona kijijini hapa kuna nyumba nyingi za makabila tofauti. Na Tanzania tunajua kuwa ina makabila zaidi ya 120 ambayo haya makabila yana miundo pamoja na namna mbalimbali za ujenzi wa nyumba zao ikitegemeana na upatikanaji wa vifaa kwa maana ya malighafi, pia ikitegemeana na hali nzima ya ulinzi, vile vile kwa kuzingatia pia swala la hali ya hewa. Katika eneo hili kuna nyumba kuu za aina tatu. Kuna nyumba zilizojengwa kwa nyasi kuanzia chini mpaka juu, ambazo hizi huwa zinaweza zikawa ni nyumba za banda au zinaweza zikawa ni nyumba za tembe au zinaweza zikawa ni nyumba za msonge, na vile vile kuna nyumba zilizojengwa kwa tope kuanzia kwenye paa mpaka kwenye kuta zake. Hizi tunaziita tembe.
Hivyo kwa kusema hayo, tuna nyumba kuu za aina tatu. Kuna nyumba ya banda, kuna nyumba ya tembe pamoja na kuna nyumba za msonge. Tukirudi sasa kwenye jukumu la idara, jamii nyingi za Kitanzania hususan katika kizazi hiki cha sasa, watoto wameacha kuenzi tamaduni za wazazi wao. Wengi sasa hivi wanatumia tamaduni za kisasa kama sehemu ya maisha yao. Lakini wanapofika katika kijiji cha makumbusho watakuta tamaduni, vifaa pamoja na vitu mbalimbali zikiwemo ngoma za asili, mavazi ya asili vinapatikana hapa kwa ajili ya kuenzi utamaduni. Hivyo basi tunawahamasisha wananchi wa Tanzania pamoja na wanajumuiya wote waliopo katika jiji la Dar es Salaam kuwa na utamaduni wa kutembelea kijiji cha makumbusho ili kuweza kujifunza vitu mbalimbali vinavyohusu jamii zetu. Sambamba na hilo, kijiji cha makumbusho pia huwa tunapokea wageni kutoka mataifa mbalimbali ambao huwa wanavutiwa sana na tamaduni zetu. Wageni kutoka bara la Ulaya, kutoka bara la Asia, kutoka bara la Australia na wengine kutoka Mashariki ya Kati. Hawa wote huwa wanakuja Tanzania kwa sababu ya tamaduni wanazoziona. Tuna tamaduni za kipekee. Na ukiachilia mbali utamaduni wa Masai ulioenea duniani, pia kuna tamaduni za makabila mengine ambazo katika kijiji cha makumbusho huwa tunazionyesha. Na pia mbali hizo tamaduni tunazozionyesha hapa, vile vile huwa tunaandaa matamasha. Haya matamasha lengo lake kuu ni kuhakikisha Watanzania wanashiriki katika masuala mbalimbali. Mfano, huwa tuna tamasha, tunasema ni tamasha la siku ya makumbusho duniani. Hili tamasha huwa tunaandaa dhima, huwa tunaandaa somo ambalo lengo lake kuu ni kuhamasisha watu waweze kujua makumbusho ni nini, waweze kuelewa wanatakiwa wafanye nini katika kuenzi utamaduni wao. Pia huwa tuna tamasha la watoto wenye mahitaji maalum. Hawa ni lile kundi la watoto ambao huwa wana matatizo ya, kwa Kiingereza wanaita disabled children, kwamba ni wale watoto wenye mahitaji maalum ambao huwa tunawakutanisha wote kwa pamoja ili nao wajisikia kama ni sehemu ya jamii, wanakuja kufundishwa na kuelekezwa mila, desturi na tamaduni za Mtanzania halisi katika kijiji cha makumbusho. Pia huwa tuna kipindi maalum kwa ajili ya kuelezea hadithi za watoto. Watoto walioko majumbani kwetu huwa tunawakutanisha katika kijiji cha makumbusho ili waweze kufahamu kwamba enzi hizo wazazi wetu walikuwa wanatumia nini katika kusaga unga, walikuwa wanatumia nini katika kutengeneza nguo, walikuwa wanatumia nini katika kuelimisha. Kwa hiyo mfumo ule wa elimu uliokuwepo zamani ni tofauti na uliopo sasa hivi. Kwa hiyo watoto wanasimuliwa habari mbalimbali kuhusiana na maisha ya zamani, ambalo litakuwa ni somo lao zuri, somo kubwa ambalo litawawezesha wao kuishi katika maisha ya kuheshimu wazee wao, kuheshimu wazazi wao, na watazitumia katika nyenendo zao za kimaisha siku hadi siku. Vile vile huwa tuna programu ya sanaa za mikono. Tukitembea katika maeneo mengi ya Tanzania, tutakuta jamii zetu zilikuwa zinafanya shughuli mbalimbali za uchongaji, za ususi, za ufinyanzi, za namna hiyo. Kwa hiyo wanapofika katika kijiji cha makumbusho, vijana wa sasa huwa wanaonyeshwa namna uchongaji ulivyokuwa unafanyika katika jamii zetu. Vile vile wanaonyeshwa ufinyanzi wa vyungu ulivyokuwa unafanyika na namna ya kufinyanga hivyo vyungu na udongo wa namna gani ulikuwa unatumika kufinyanga hivyo vyungu na vinaweza kutumika katika shughuli mbalimbali za mapishi. Vile vile wanafundishwa namna ya ususi. Sasa hivi ukizunguka mtaani unakuta ususi uliopo sasa hivi ni wa kutumia nywele bandia. Lakini zamani ni ususi wa kutumia nywele asilia. Wazee wetu walikuwa na mitindo mbalimbali ya kuweza kusuka kwa ajili ya kunogesha ule urembo wao. Hivyo tunawakaribisha watu waweze kuja kijiji cha makumbusho katika hizo programu maalum waweze kujua namna gani shughuli mbalimbali kama za ususi zilivyokuwa zinafanyika. Vile vile kuna shughuli kama za kutengeneza mikeka, kutengeneza majamvi na shughuli ambazo kwa sasa hivi ni nadra sana kuzikuta katika jamii zetu. Ndani ya nyumba zetu za sasa unakuta watu wanatengeneza makapeti yaliyotengenezwa viwandani.
Lakini nyumba zetu za asili unakuta kuna kapeti asilia zilizotengenezwa kwa matirio asilia. Hivyo kijiji cha makumbusho ni sehemu bora sana ya kuweza kujifunza. Kiujumla, Watanzania wote, nitoe rai kwa wananchi wote wa Dar es Salaam pamoja na Tanzania nzima kwa ujumla. Hii ni nafasi yao ya pekee kuitumia kuenzi utamaduni wa Mtanzania. Na utamaduni wa Mtanzania ni urithi pekee uliobaki kwa ajili ya wananchi na wageni, ili waweze kuona namna gani Watanzania sisi tulivyo na maisha bora yasiyotegemea masuala ya kigeni.
Na mtazamaji wa Global TV, wewe ambaye ulikuwa ufahamu chochote kuhusiana na kijiji cha Makumbusho, bila shaka umefahamu japo kwa uchache. Lakini pia tumekwenda kufahamu kuhusiana na kabila la Wazaramo. Kutoka hapa katika kijiji cha Makumbusho jijini Dar es Salaam, mimi ni Grace Kuni, lakini nyuma ya kamera nilikuwa na Alon Felix.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.